Lakini ukiangalia juu ya kitabu kile cha Marko 6 tulichosoma kwa habari ya ule muujiza wa Yesu kuwalisha watu 5,000 wanaume kwa mikate mitano na samaki wawili. Nimechagua kusoma kwenye hichi kitabu cha Marko kwa sababu hii habari imeandikwa kwenye Marko, kwenye Luka, imeandikwa pia kwenye kitabu cha Mathayo. Lakini nimesoma kwenye hichi kitabu cha Marko na tukaona Yesu, wanafunzi wakiwamwambia Yesu awaruhusu wale makutano waende wakajitafutie chakula. Lakini Yesu anawaambia hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi chakula. Kwa jinsi ya nje wale wanafunzi walikuwa wanaona this is impossible, haiwezekani. Lakini Yesu anawaambia wapeni ninyi chakula. Na Biblia inasema wakati Yesu anawaeleza hawaelewi, akawauliza mna nini? Wakatafuta, wakasema tuna mikate mitano na samaki wawili. Akawaambia nileteni. Kuna neno moja tu nalotaka tuliangalie hapa. Anasema waketisheni makutano. Hebu sema waketisheni makutano. Hili ni neno la maelekezo na ni gumu kutekelezeka, kwa sababu mbele yetu tunaona watu 5,000 wanaume, alafu wewe Yesu umeshika mikate mitano na samaki wawili, alafu unatuambia tuwaketishe hao wanaume wakae, watakula nini? Halikuwa neno jepesi, lakini ukisoma Biblia pale huoni wakibishana, huoni wakibisha, wakimwambia Yesu tunaketishaje watu hao na samaki wawili na mikate mitano tu? Huoni wakibishana. Kwa sababu gani hawakubisha? Ni kwa sababu lile ni neno la maelekezo, na aliyesema ana nguvu ya kuongeza, multiplying, ana uwezo wa kuongeza ndani yao. Waliposikia ni Yesu kasema waketisheni, hawakuuliza, wakaketisha 100 100, 50 50. Kumbuka wakati wanaketisha, Yesu ana samaki wawili na mikate mitano. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Nini nataka niseme kwa ufupi tu ni hivi: neno la ufalme linapotumwa kwako kwa maelekezo maalum, hata kama ni gumu kiasi gani, aliyesema ni Yesu, wewe fanya. Maadamu amesema Yesu, wewe fanya. Sio kazi yako nitawezaje, sio kazi yako nitaendaje, sio kazi yako nitafanikiwaje. Kazi yako ni kuamini. Ketisha makutano. Tusimame tumshukuru Mungu.